Yeye lazima kwenye nafasi
Lakini ndio kupiga kule pembeni kama ile ya wao anaanzisha yeye
Hapo namuona MORRISON.
Anapiga mpira huyu
Akachukua pikipiki kaondoka.
Huyu
Wapi?
Hata Simba
Lakini juzi
yule ameshinda South Africa, watu wenye hela ataweza hapo.
Kumanina yule. Bala kampakizia.
Yule pale hii mkataba huu akiisha Anaondoka.
Hajafika.
Sababu maarufu anapata Yanga huko atapata huko mastaa wengi.
Hata Sultani.
Sasa ataka huyu hapa bora huyo.
Nataka hata
Yule akija yaani Simba pale majembe yapo mengi.
wale kule viungo hao Yaani ukelele na flag hao.
Beki yule.
Ah,
Yule amezingua South Africa na
Marafiki hawa. Kila wakiingia wakaenda siku nzima na Yanga wanaongea wao huyu.
Kuna pale wanapata nafasi wenyewe.
Simba yenyewe sijui sababu gani. Yeye anaweza kuharibu kikosi sababu kikosi cha Simba kimetulia, watu wana kelele.
Nani?
Kujua anajua. Ila sema akili zake mnamuona.
Mzamiru Ndema
Kujua anajua.
Hadi Lunga.
Nataka nimuone yule mzee Onyango kama kweli mzee au kweli
Sasa wale mbona alikuwa amekaa pembeni?
Kwani yale kwa mazoezi yale, mazoezi ndio yanaanza sasa, naye mpira gani mchezo?
Nyoni naye mzee.
Hapo ndo naingia mazoezi.
Jamaa lenyewe lirefu kwanza, usicheki kila kwanza liona. Halina wasiwasi.
Ile sasa ile 33 hii tatu.
Ajibu siku ya.
Inawezekana ikawa sio namba yake rasmi.
Huyo anapiga mpira huyo.
Huyu bwali.
Viungo.
Huyu anapiga mpira.
Hamna. Atakusumbua bwana. Wanawake. Hamna jua. Angalia, umeona?
Kisasi kinauma sana. Yanga wameumia sana, wamesahau kwamba kuna jamani. Sasa
Bonge la vichwa.
Yule kule yangu
Kwanza wewe engineer, mimi najua yule engineer nini? Engineer na mpira wapi?
Yanga ina hela.
Na wakati tumesema kwenda kuwachukua. Hiyo Yanga ina hela inavunja mkataba nani Mwamnyeto 230.
230.
Yule si engineer wa ujenzi. Mpira ni engineer.
Mchezaji aliowatua kovu Yanga huyu.
Timu hapa inaenda mbele huko.
Kanali. Kapteni Simba. Kapteni wa wakati.
Paja liko wapi?
Kama ni eleweki.
Haeleweki mtu katikia.
Bolingo.
Lakini huyo mnamzungumzia huyo mnamzungumzia hapo. Anajua mpira, sema tatizo lake yeye mwenyewe tu ajitambui. Akija akajitambua huyu sio kucheza hapa.
Sikia Senga ndo anafanya mazoezi
Ulaya mpira na juhudi bwana.
Maana mkwasa katangazwa leo. Nilivyoona
Yule bwana yule labda kuna daraja kule natasimamia kujenga.
Maana hicho kibubu unaweza ukawa na kibubu ndani alafu uweke. Mchezaji gani yule fundi
Anaweza
mchezaji anatoka Yanga Faridi kucheza Yanga huyo mchezaji.
Faridi kaenda Yanga.
Kapeli.
Jamaa kijanja kijanja.
Lazima.
Wananchi siku wananchi.
Kapeleka kule yule.
Anarudia tena
Panda tena bwana.
Anaanza mbwembwe. Hao wanabadilishana au sio na mwanzo nao walikuwa
Ndio zake. Ndio zake. Anacheka. Ah, amepanda?
Cheki hivyo. Yaani nyingi. Nani? Umemuona? Vivu la mazoezi.
Hapo nyuma
Watu wapo kimya. Hizi basi zilikuwa basi za Princess Mulo. Watu basi za visiwani wenye zao hawaongei. Ingekuwa ile GSM ya mtu mmoja angeshaiweka kuwa sinabu. Unaelewa?
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando, opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.